Mtazamaji wa Rabbi TV, tupo katika dimba la KMC Complex ambapo hii leo ni Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, mechi ambayo ni ngumu kweli kweli. Mchezo wa kwanza wa Dar es Salaam Young Africans na Singida, mchezo uliisha kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0, ushindi mgumu kweli kweli. Hii leo itakuwaje? Tupo na shabiki wa Yanga hapa akielezea tathmini yake kuelekea mchezo wa leo. Mambo vipi?
Safi ndugu yangu, kabisa kabisa.
Fresh kabisa. Mchezo wa leo unauzungumziaje kati ya Singida na Dar es Salaam Young Africans?
Mimi niseme mchezo leo utakuwa ni mzuri sana kama unavyojua mpira ambao sio kupanga panga majira, kupanga matokeo, kupanga mikakati mikakati, huwa mchezo mzuri sana.
Ndio.
Kwa mfano, Singida mwenyewe anajua nafasi alionayo, hawezi kupenda kupoteza huu mchezo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yanga Afrika anajua dhamira alionayo ya kutaka kuchukua ubingwa, kwa hiyo hafikirii kupoteza huu mchezo. Kwa hiyo kutakuwa na ushindani na mchezo utakuwa na mvuto kama mnavyofahamu michezo yenye mvuto.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na ukiangalia kulikuwa na kauli ambayo mchezaji aliongea Singida, kama unamkumbuka Jonathan Sowah alisema Yanga ni nyumbani. Hii kauli na huu mchezo wa leo, unaona kama kuna kitu fulani hivi hakiko sawa?
Hizi ni lugha tu na utashi wa mtu, huwezi kuzuia na huwezi kucommand utashi wa mtu kwa sababu kila mmoja atumia anavyotaka.
Ndio.
Ni kauli ambazo sometimes zinakuwa tata katika watu wanaosikiliza, lakini ni kauli ambazo tunatakiwa tuzichukulie kuwa ni kauli za kimichezo.
Ndio. Sawa sawa.
Huwezi jua kwa nini anasema Yanga nyumbani. Yanga ni timu kubwa. Yanga ina mvuto kwa wachezaji wengi katika timu nyingi za Tanzania.
Sawa sawa.
Kila mchezaji atamani achezee Yanga Afrika. Mchezaji mwenye vision ya kwenda mataifa mengine ya Ulaya huko na nini ya Afrika huko, namaanisha zile ligi za klabu bingwa, umefeli labda unaangukia shirikisho kama huyu jamaa ameangukia hapo.
Ndio.
Wanatamani pia wachezee Yanga.
Sawa sawa.
Chaguo la pili watamani wachezee Simba, chaguo la tatu watamani wachezee Azam.
Sawa sawa.
Wanaamini hizi timu zitawapa funguo za kwenda kuchezea mataifa yao. Kwa hiyo siwezi kushangaa huyo mchezaji kwa namna alivyoongea. Inawezekana ameongea hivyo kwa mvuto tu wa kuvutiwa na timu ya Yanga kulingana na performance na wachezaji wake walivyokuwa wenyewe, wana uwezo mkubwa, wanaonyesha mpira wa Kiulaya. Kwa hiyo naye ametamani acheze mpira wa Kiulaya. Kwa hiyo usishangae. Na ni wengi tu wataongea vitu kama hivyo, msishangae.
Mchezo wa kwanza ulikuwa mgumu sana dhidi ya Singida uliofanyikia kule visiwani Zanzibar. Ulikuwa ushindani kweli kweli, Pacome Zouzoua akaja akaiamua mechi. Mechi ya leo mmejipanga kweli kweli kwa upinzani ambao pengine Singida wanaweza kautoa?
Mimi niseme upinzani kama upinzani Singida ni kawaida yake. Wewe mwenyewe unaona namna anavyokamia hasa Yanga na timu zingine. Na tuliona jinsi gani hata wachezaji wao walivyokuwa wakiperform katika ushindani kuonyesha kwamba wana kitu cha tofauti na wengine. Angalia sasa mchezo wa leo, sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3, na napenda kutumia neno hili kila wakati ninapoongea na media mbalimbali ikiwepo hii ambaye leo naongea mbele yako ndugu mtazamaji. Niseme kwamba Yanga Afrika inapohitaji ubingwa, pale mbele timu yoyote ikiwa imesimama pale huwa haiangalii uzito wa ile timu, inaangalia inataka nini. Kwa hiyo hata Singida kama ataingia vibaya leo kwenye mfumo wa Yanga jinsi ambavyo wanacheza, mimi binafsi nimeangalia, nimegawa makundi katika vifurushi ambavyo Yanga anagawa, nimegundua kwamba Yanga anagawa kifurushi cha 3, anagawa kifurushi cha 4, anagawa cha 5.
Sawa sawa.
Sasa ukiwa umeingia vibaya zaidi unaweza kufungwa zaidi na zaidi, lakini hivi ni vifurushi ambavyo Yanga ameandaa.
Sawa sawa. Neno lako kwa mashabiki sasa ambao wapo majumbani, pengine wengine wakawa wanajongea jongea kuja hapa uwanja wa KMC. Neno lako kwa mashabiki, sababu mchezo uliopita tuliona kama mashabiki wa Yanga kama uwanjani kuhudhuria imekuwa kidogo gumzo, kwa sababu kuna baadhi ya majukwaa yalikuwa hayajajaa. Neno lako kwa mashabiki wa soka.
Mimi niseme kwamba kwa upande wa mashabiki ambao wako nyumbani wanaofikiria kuja uwanjani, naomba waje haraka sana kwa sababu nafasi wasije wakakosa. Na kwa wale ambao waliona mchezo wa nyuma au michezo iliyochezwa na Yanga kwa siku za nyuma ambao haikuleta mvuto ule waliokuwa na uhitaji wao, watambue kwamba Yanga ina tabia ya kubadilika badilika.
Sawa sawa.
Kama iliweza kubadilika klabu bingwa na sehemu nyingine, basi hata hapa itabadilika. Ndio maana tunaendelea kukazia kwamba mashabiki msiishi kwa kukariri katika timu ya Yanga Afrika.
Asante sana.
Asante.